Mr. Paul alimtamani sana mke wangu, maana alikuwa hamjali wala kumpenda. Hivyo basi hapo mwanzo Olivia alikuwa hovyo hovyo kwa sababu alikuwa hajaliwi na chochote. Alionekana mchafu. Lakini nilipokuwa nimekaa naye mimi nikamtunza vizuri na kweli akaiva, akapendeza mtoto wa watu. Sasa leo hii Mr. Paul akaanza kulia mbele ya Elvia. Anamtaka tena, anataka warudiane. Mke wangu, kumbuka mapenzi niliyokuwa nakupatia. Kweli kabisa leo hii unaniacha, hautaki turudiane. Kwani umesahau tulilala na njaa? Tulikaa katika maisha magumu wote. Umesahau nilivyohangaika na wewe? Au umesahau ulivyosema nakupa mapenzi moto moto na huwezi kuniacha hata siku moja? Umesahau? Mke wangu Elvia, wewe mwenyewe ulisema kwamba hata tukigombana lakini penzi lako kabisa huwezi kusita kabisa kunipatia. Na kumbe zilikuwa ni ngonjera tu, ahadi za uongo kwangu. Naam. Elvia alianza kushikwa na roho ya huruma. Moyo wake ulikuwa mwepesi kumsikiliza na kumwonea huruma. Po mume wangu, nakupenda ndio, lakini naogopa kumsaliti mume wangu Yenda sasa hivi. Maana kiukweli na ujauzito wake tayari. Hapana baby. Mimi sijasema umwache huyo mwanaume kighafla kiasi hicho. Wewe anza tu kutunza pesa kwanza. Jitahidi mali zake uzisimamie wewe. Maana nahisi huenda pesa anayo. Alafu baada ya muda tukimbie tuondoke tuanzishe maisha yetu mapya. Wewe unasemaje mke wangu? Hapana Po. Mimi nakupenda sana lakini hiyo dhambi sitoweza kuifanya. Sitoiweza. Maana mume wangu ameniambia baada ya miezi tu 4 tunafunga ndoa. Kwa hiyo sitoweza kufanya kitu kama hicho. Basi nakuomba namba zako za simu. Sawa Elvia mke wangu. Namba tu za simu. Na kweli Elvia alifanya kosa akawa amempatia namba za simu Paul. Okay, nakushukuru basi kwa namba za simu, lakini unahitaji kufunga ndoa yako lini? Na huyo bwana anaitwa nani? Anaitwa Yenda. Huyo Yenda wako unafunga naye ndoa lini? Wakati tayari mimi na wewe tulikwisha kufunga ndoa. Ndoa nini tena kwako? Mimi kwangu siwezi kabisa kukubali Elvia ufunge ndoa na mtu mwingine wakati mimi tayari bado nina ndoa na wewe. Sasa mimi nikwambie tu kweli kwamba Elvia, usipokubali maneno yangu nakwambia, nitakuja kanisani siku ya harusi yenu na nitaweka kipingamizi kwamba wewe tayari ni mke wa mtu na tulikwisha kufunga ndoa tayari hapo nyuma. Hivyo basi harusi yenu itakuwa ni batili na itakuwa haina baraka kwa Mungu. Jamani Po, usifanye hivyo. Sasa kama hutaki mimi nifanye hivyo, itabidi utupende wote. Basi sawa Po, ngoja nijaribu kujifikiria. Usijifikirie sana. Anza kuchukua pesa mapema. Sasa hizo pesa mimi nitazificha wapi Po? Mbona kama unanipeleka katika wingu zito? Naogopa mimi nitashindwa. Mimi nitashikwa nazo hizo pesa, nitazipeleka wapi? Nisikilize Elvia mke wangu. Hizo pesa utakuwa unanipatia mimi natunza. Na kisha baada ya muda ukishajifungua unamwachia yeye na mtoto wake. Mtoto anabaki kwake huko. Na kisha sisi tunaondoka zetu, au vipi bana? Kwa sababu pesa zitakuwepo na pesa tunayo, tunaondoka. Yule anabaki na mtoto, sisi tunaondoka na pesa. Maskini na wanawe, tajiri na mali zake. Tunakuwa tuna hela sasa mke wangu, tunaondoka. Achana huyo bwana. Hasa unaguna nini? Amna hata siguni tu. Lakini ndo najifikiria mimi nitakuwa na Embu bwana, acha kujifikiria bwana.
Acha toto pale, beba hela tuondoke. Naweza kusema kwamba Mr. Paul alimdanganya sana mke wangu. Mpaka kweli mke wangu alijikuta kabisa na kubaliana na mawazo mume wake wa mwanzoni. Siku moja usiku majira saa 9, ilikuwa kama inaelekea na nusu hivi, simu ya mke wangu ilianza kuita. Nilishtuka nikaanza kujiuliza tu katika akili yangu. Nikasema, jamani, mke wangu anapigiwa simu muda huu. Nani tena huyo? Au kuna tatizo lolote kwao? Nilijifikiria hivyo nikiwa kitandani. Lakini nilijifanya kama sijasikia simu, ili nisikilize mke wangu atakachokizungumza muda huo ni kitu gani. Sasa kabla Elvia hajapokea simu, aliniangalia kama nimelala au nilikuwa namsikia ambacho nataka kukizungumza. Lakini mimi nilikuwa nimejifanya kama nimelala, sisikii chochote kile. Elvia alikuwa mjanja, akamka kitandani polepole. Akafungua mlango akatoka kwanza nje. Akaanza kuzungumza na ile simu. Sasa mimi niliamka polepole. Nikaanza kunyata taratibu, nikamsikiliza anachokizungumza. Na kumbe aliyekuwa amempigia simu ndo yule Mr. Paul, anahitaji kusikia sauti ya Elvia afurahi ndipo aweze kulala. Mimi sikuweza kugundua kitu siku hiyo. Sikuweza kumgundua alikuwa anazungumza na nani. Lakini aliporudi kitandani akashangaa kunikuta mimi nimekaa kitandani wakati ule, wakati yeye aliniacha nikiwa nimelala. Nikawa nimemuuliza, mke wangu, hizi tabia za kuzungumza na simu ukiwa umejificha zimeanza lini hizi tabia? Na ulikuwa unazungumza na nani katika simu? Nakuomba nisamehe mume wangu. Hapana. Naweza kusema kwamba bado haujanijibu swali langu. Sasa unaposema kwamba mimi nikusamehe wakati sijajua kosa lako, sijafahamu mazungumzo yako yalikuwa yanahusiana na nini, nitakuwa nakusamehe kitu gani sasa? Mume wangu, nilikuwa nazungumza naye ni Mama Gift jirani yetu. Yaani kila siku ananisumbua sana. Anahitaji nimkopeshe pesa kiasi cha shilingi 500,000. Lakini sasa mimi hiyo pesa sina. Sasa kila muda ananipiga simu, ananipiga simu. Mpaka naona aibu. Sikutamani ujue mume wangu. Ananisumbua. Okay. Basi usijali mke wangu. Hao ni majirani. Hivyo itabidi tusaidiane. Sawa. Kwa hiyo kesho nitakuachia hiyo pesa ili ukamkopeshe. Na akikurudishia hiyo pesa utatumia kwa matumizi yako mwenyewe binafsi. Kweli mume wangu? Wewe nikumbushe tu kesho. Kesho yake kweli asubuhi nilimpatia hiyo pesa. Lakini mke wangu alivyokuwa na akili mbovu, alimpigia Mr. Paul. Baby, hello? Hello? Yes, hello. Ya, tayari nimeshaanza kazi. Nimeshaanza kupata pesa. Kwa hiyo nakutumia pesa 500,000 sasa hivi. Lakini uitunze vizuri mume wangu. Unandagaje bwana? Nakutumia sasa hivi kwenye namba hiyo? Yeah, tuma hapa hapa. Lakini naweza kusema kwamba mke wangu, kazi nzuri. Kazi nzuri umeifanya. Jitahidi sana kutafuta zaidi na zaidi. Sawa. Hii haitoshi, bado ni ndogo sana, 500,000 bado haitoshi. Tafuta zaidi na zaidi ili tukifanikisha kupata kiwango kizuri cha pesa tuondoke. Maana nimemisi sana penzi lako ujue. Nimemisi kwa karibu yako. Sawa, usijali mume wangu. Niko napambana sana huku. Basi baadaye niliporudi kutoka kazini, nilimuuliza mke wangu kwamba Elvia, Vipi yule mama Gift, ulimpatia ule mzigo niliokuwa nimekuachia kiasi cha shilingi 500,000 asubuhi? Ya ndio mume wangu. Yaani nimemsaidia. Amefurahia sana na amesema atatulipa muda sio mrefu. Okay. Pole na uchovu mume. Pole sana. Asante na kushukuru. Nilijiandaa nikalala. Maana kiukweli nilikuwa nimechoka na mihangaiko ya kazini. Sasa ilipofika majira saa 9 za usiku, nilisikia simu ikiita tena ya mke wangu. Nikajifanya kama sijasikia. Nikajisaulisha, nikajikausha kweli kweli. Kitu cha kwanza nikajiuliza, hivi hizi simu za usiku za nini sasa wakati mke wangu ana ujauzito na tumbo lake ni kubwa sana kiasi hichi? Simu hizi za nini? Sasa mke wangu alikuwa ni mjanja tena, akakata simu. Alipokata simu siku hiyo aliizima. Niko nimemuuliza, mke wangu, kwa nini umekata simu? Na mbona kama umezima kabisa simu? Una matatizo gani hayo? Eti kipenzi changu, una matatizo? Una shida? Una nini mke wangu? Mbona kama umezima simu? Mume, mamangu amenunua simu leo. Sasa baba yupo anamfundisha jinsi ya kutuma message pamoja sijui na kupiga. Unakuta wanafundishana tu, nashangaa wananitumia message nyingi. Mara anaanza kunipiga piga tu mimi mpaka mimi nimechoka, wanafundishana. Yaani toka jioni ya siku ya leo wanafanya hivi tu. Wanafundishana. Usijali mke wangu, mama naye ni mgumu sana kuelewa. Eti ili toka jioni wanamfundisha tu jamani. Basi sawa mke wangu, tupumzike bwana, maana ni usiku sana. Mimi nilikuwa nimechoka kutoka kazini, si unajua tena. Naweza kusema nilikuwa nampenda sana mke wangu. Sasa yule Mr. Paul akawa ameona Elvia anakuwa mzembe sana kunibia pesa za kutosha. Hivyo akawa amempigia Elvia simu na kumwambia, hello. Yes, hello babe. Nataka tutumie mchezo mzuri sana wa kujaribu kumfanya mume wako atoe pesa zingine zaidi kuliko hata hivi. Naona kama tunachelewa sana. Mchezo gani au njia zipi hizo? Maana hata mimi nashindwa kabisa kumuingilia ili kusudi kumfanya nipatie pesa nyingi sana kwa wakati mmoja. Okay. Kuna dada hapa, kama ni mama tu nimezungumza naye. Aje hapo nyumbani kwenu. Mume wako akiwepo aanze kukutukana akisema kwamba alikukopesha pesa zamani tu. Alafu baada ya kukukopesha ulikimbia pasipo hata kumlipa. Najua mume wako akisikia hilo swala atakuonea huruma kwa sababu ya huo ujauzito wako uliokuwa nao. Hivyo atampatia milioni 2 dada huyo. Atakuja. Sawa. Akishakuja huyo dada, tumlipe kiasi cha shilingi 200,000 tu kama pesa yake ya kazi hiyo aliyoifanya. Baada ya hapo ataondoka. Lakini wewe ukubali tu kweli kwamba alikukopeshaga kwa kipindi hicho cha nyuma. Hivi nitaweza kweli nani mume wangu? Kwa nini usiweze? Wewe kubali tu kwamba alikukopeshaga hizo pesa. Ukweli siku hazikupita hata siku mbili. Maana siku moja weekend nilikuwa nimekaa na mke wangu kwenye kibaraza. Alikuja mama muongeaji sana kiukweli. Audi hapa. Hivi wewe Livia mjinga sana wewe. Ulikopa milioni 2 zangu ukajificha huku, si ndio? Na kumbe nilifanya kosa kukusaidia wewe na mume wako Po. Si ndio? Sasa umeolewa huku na unajifanya eti kwamba umesahau deni langu. Kwa nini unakopo hivi mwanamke wewe usiyekuwa na haya? Kukusaidia kwangu imekuwa tatizo na kuja kukudai na dhalilika mbele za watu.
Nakuomba nisamehe. Mume wangu, najisikia tumbo linaniuma. Msikilizaji, nilimwonea huruma sana mke wangu baada ya kuniambia kwamba anajisikia vibaya, tumbo linamuuma na huenda limesababishwa na kudaiwa madeni kama hayo. We mama, mbona kama unazungumza hivi? Maneno magumu kama hayo pasipo tafsida. Acha kuzungumza hivyo, hata kama unamdai au hata kama ulimsaidia. Ndio mtukane kiasi hicho, hauoni kwamba ni vibaya kiasi hicho? Tazama hali yake ujauzito. Kwa nini usimwombe tu pole pole? Kwa nini usikuzungumze kwa lafuzi nzuri tu jamani? Kwa mudi nzuri. Kwa nini usimwambie mpaka maneno kama hayo kweli jamani? Hivi baba, mtu kakimbia na pesa yangu muda mrefu tu huyo. Mimi nitakuja kuzungumza kitu gani angali nimeshamuona huyu mtu? Yaani naweza kusema kwamba ni mdaiwa sugu kwangu. Nilimwazima kwa roho moja baba. Nikashikamana naye katika matatizo aliyokuwa amenishirikisha, nikamsaidia pesa milioni 2. Leo hii ananikimbia. Dawa ya deni ni kulipa na sio kukimbia tatizo. Sio kukimbia deni kiasi hichi. Mke wangu. Mke wangu. Abe. Samahani. Eti ni kweli unadaiwa pesa? Ndiyo mume wangu. Alinikopesha zamani sana. Tulikuwa tumeshua kila kitu ndani. Hivyo nilikuwa nimekopa ili nifanye biashara. Lakini mume wangu alikuwa anaiba pesa katika ule mtaji ambao nilikuwa naupata au faida ambayo nilikuwa nikiingiza. Kwa hiyo nikashindwa kulipa pesa hadi leo. Okay, basi sawa. Pole sana mke wangu. Niliingia ndani nilikuwa nimechukua kiasi cha shilingi milioni 2. Nilimlipa yule mama. Okay. Mama, nadhani nahitaji nizungumze kwa sauti ya unyenyekevu. Licha ya kutoa pesa ambayo ulikuwa unamdai mke wangu hapo nyuma kabla mimi sijamfahamu huenda. Chukua hiki kiasi cha pesa unachomdai. Nenda. Lakini siku nyingine ukirudi hapa uje na heshima na nidhamu katika nyumba ya mtu. Yule mama kweli akawa ameondoka akamfuata Po. Na ndipo Po alimlipa kiasi cha shilingi 200,000 kama mshahara wa kazi yake. Na kisha Po akawa ametunza pesa hizo zilizokuwa zimebaki kwenye mipango yake. Walikuwa wamepanga na LV ya mwanamke wangu ili wakimbie. Mimi nilikuwa nimebaki tu sielewi. Maisha yaliendelea vivyo hivyo. Nikiwepo pale nyumbani pasipo mimi kujua kama mke wangu ana malengo mabaya kabisa na mimi. Usiku mmoja nilikuwa kazini. Mr. Po akampigia simu mke wangu, akimdanganya kwamba anaumwa, yuko katika hali mbaya, ili mke wangu aelekee nyumbani kwake akafanye tendo la ndoa. Na kweli mke wangu alipoambiwa hivyo na Po kwamba anaumwa, hakuwa na jinsi, akawa ameamua kwenda kumjulia hali ili kujua anaendeleaje kiafya. LV alipofika, bwana Mr. Paul alimwambia kwamba baby, mimi siumwi, lakini kwa ufupi nilitaka tu uje tuzungumzie njia moja nzuri sana, njia ambayo itatusaidia kumfanya mume wako kupatia pesa nyingi sana kwa wepesi. Kwa nilikuhitaji hapa kwa sababu ya malengo hayo. Njia gani hiyo Po? Okay. Kuna mganga mmoja hivi, mganga wa kienyeji. Yule jamaa akikupatia dawa tu, kila kitu kinakuwa sawa. Ile dawa inaitwa Shuntama. Ukimwekea mume wako basi atafanya chochote utakachomwambia. Naweza kusema kwamba utakuwa umemweka katika kiganja cha mkono wako. Sawa, hamna shida. Lakini tu isije ikawa sumu tukamuua kaka wa watu. Maana sio siri alinisaidia sana. Yeah.
Mtama sio sumu. Msikilizaji, kipindi mke wangu anataka kuondoka, Paul alimshika mkono na kumvuta karibu yake. Akaweka macho tabasamu. Tabasamu zito lenye hisia kali ili kumteka akili mke wangu. Na kweli waliunganisha vinywa vyao, walipapasana pale chumbani mpaka Po hisia za kucheza mechi zikawa zimemwijia. Baby, nakuomba japo mtanange mmoja tu, kwa sababu najihisi niko vibaya sana. Naomba msaada wako. Naomba unistiri katika hili. Hapana Po, sitaweza kufanya hivyo. Hebu angalia tu, huu ujauzito nilokuwa nao ni mkubwa kiasi hichi, alafu sio mimba yako. Nitakuruhusu vipi ucheze hiyo nini huo mchezo ambao unautaka? Hivi huoni kwamba mimi namharibu mtoto wa watu humo tumboni? Da, mimi nakuomba tu nielewe kipenzi changu. Nakuomba. Tazama, nadondosha mpaka machozi yangu. Kweli mimi ni mwanaume mtu mzima kiasi hichi. Nakuomba. Nakuomba. Hata kama sikuwepo msikilizaji, lakini ilinuma sana nilipojua kwamba mke wangu alikuja kukubali kabisa kufanya ule mchezo mchafu, na tena akiwa na ujauzito wa mwanangu tumboni. Mr. Paul alipokubaliwa kufanya huo mchezo, kiukweli alionyesha ufundi mkali sana, hasa katika kandanda. Walifanya hilo tendo la ndoa. Yaani kiukweli Paul, nimekaa nawe kwa masaa machache tu, lakini nimefurahia sana. Yaani nimefurahia sana mchezo. Naweza kusema kwamba ule mume wangu unakutana naye usiku mzima. Yaani nikilala naye usiku mzima ni kama vile nashinda naye tu. Hawezi mechi kabisa. Hanifikishi wala kuniridhisha. Kiukweli nimeenjoy sana Paul. Naweza kusema kwamba nilikwambia utaendelea kufurahia mapenzi kutoka kwangu. Utaendelea kuburudika ukiwa na mimi. Kwa tufanye tu hicho kitu, tuwahi kuondoka. Tukaishi mbali mimi na wewe, uendelee kufurahia zaidi. Nase. Walipomaliza ujinga wao, Elvia aliporudi nyumbani, na hapo ndipo dharau zilipoanza ndani ya nyumba. Dharau za kila aina. Dharau kabisa za kutokunisikiliza kama mimi ni nani katika familia. Kila siku alikuwa ananifanyia vingi vitimbwili. Kiukweli asali alipoilamba tu mke wangu kwa mwanaume wake wa nyuma, mume wake aliweza kufunga naye ndoa wa zamani, na hapo ndipo akaanza kunidharau kabisa vibaya mno, maana aliona utofauti mkubwa sana kati yangu na Paul, hasa katika suala zima la kufanya tendo la ndoa. Sasa siku moja tukiwa ndani, nakumbuka nikawa nimemuita mke wangu Elvia. Nilishangaa kuitikia, akabaki kimya tu. Elvia, mke wangu, mbona kama nakuita kwa muda mrefu umekaa kimya tu? Hakunijibu chochote, akawa ametoka nje kwenda kutema mate, kwa sababu ujauzito wake ulikuwa unamfanya ateme mate kila muda. Aliporudi ndani akawa amelala kitandani, akajifunika shuka kabisa. Nilishangaa, nikasema hiki nini tena? Ikanibidi mimi nivunje ukimya. Nilimuuliza, nikamwambia mke wangu, tatizo nini? Mbona naona kama umekasirika, umenuna, hautaki hata kunijibu chochote mume wako mimi. Yaani enda, mimi unanifanya kama mimi ni mfanyakazi wako tu wa ndani eti. Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Namaanisha nini eh? Kama hujui acha. Acha. Sikuelewa. Sikuelewa ni kitu gani alichokuwa anakitaka. Alikuwa anataka nini siku hiyo?
Elvia, mbona kama umeanza matatizo wakati hatujatimiza hata mwaka mmoja katika upendo wetu? Kumbuka bado hatujafunga ndoa mke wangu, na tumeshaanza kabisa hizi tabia ambazo zinapelekea mimi kutokukuelewa. Ni kwa nini uko hivyo? Utaelewa tu. Yalinichukiza majibu haya. Ikanibidi na mimi nijifunike tu shuka nilale. Asubuhi mke wangu alikuwa amezoea kunivalisha kabisa, hata kunichagulia nguo za kuvaa kwa siku hiyo kuelekea kazini. Lakini aliacha kabisa hilo zoezi. Hivyo nilikuwa ninavaa ninavyoweza mwenyewe. Na kisha baada ya kumaliza kuvaa nilikuwa na mbusu katika shavu ninalolipenda, shavu la kushoto lenye dimples. Hivyo nilikuwa nikivaa ninavyoweza mwenyewe. Na kisha nambusu mke wangu katika shavu ninalolipenda, hasa katika lips zake. Na ndipo ninaanza safari kuelekea kazini. Yaani unakuta alikuwa ananuna nuna tu. Nilipokuwa nikimbusu ananuna. Mpaka mwenyewe nikawa najishtukia, nikasema namlazimisha. Kwa nini anakuwa hivi mke wangu? Sasa kutokana na mapenzi ya mke wangu, nilipoanza kuiona anapungua, nilikuwa nakosa raha kweli kweli. Maana hata pale kazini nilikuwa kabisa nashika tama. Muda wote wafanyakazi wenzangu wakaanza kuniuliza, "Wa vipi kaka Yenda? Wa vipi ndugu yetu? Mbona kama unakosa amani, unakosa raha? Tofauti na siku za nyuma. Wakati wewe ni mchangamfu siku zote kaka. Manienda the boss. Unakuwa umebadilika kaka, ni kwa nini uko hivyo?" Kiukweli ndugu zangu, naweza kusema ukweli tu kwamba shemeji yenu ananitesa sana akili yangu siku hizi. Unakuta nikimuuliza maswali anijibu, na akijibu juu amenijibu ovyo ovyo. Yaani ananijibu vibaya sana mpaka nakosa raha kabisa. Na swala zima la kumwacha siwezi kwa sababu nimemtoa mbali sana mke wangu. Oh kaka. Kaka enda, usijali. Hizo ndo changamoto za familia kaka. Alafu kingine mke wako ni mjamzito unajua. Hivyo lazima afanye hivyo, huenda hizo ni dalili tu ambazo zinakuwepo katika nini kwa hasa kwa mtu mwenye ujauzito. Tena wewe shukuru tu Mungu, wengine wanakuwa wakorofi kabisa hata zaidi ya huyo mwanamke wako Elvia. Yani kweli lakini kaka. Kidogo ile maneno akanipatia nguvu. Nikajua zile dharau za mke wangu ni kwa sababu labda ya ujauzito, mimba yake tu hiyo. Huenda labda inanikataa au haipendi harufu ya mafuta yangu au manukato yangu. Lakini nilikuwa ni tofauti kabisa na mawazo yangu. Bali ni kwa sababu ya Mr. Paul, kijana mbaya katika maisha yangu, anayeingilia ndoa yangu kabla ya kufunga ndoa. Siku hiyo nilikuwa nimewahi kutoka kazini jioni, nilikuwa nimepitia sokoni. Nilinunua zawadi kama za shilingi 50,000. Ni kwa ajili ya mke wangu nyumbani. Nilipofika nilikuwa nimemwita vizuri kabisa. Hello sweetheart. Baby, darling, hello. Mke wangu hakuitikia kabisa majina yote mazuri niliyomuita. Lazizi, my wife. Hello. Kipenzi changu basi sweetie, jamani nimekuletea zawadi. Nimekuja na zawadi kipenzi changu mpenzi. Darling, sweetie, pokea basi. Nilishangaa zaidi kwa sababu aliamka na kwenda chumbani pasipo hata kupokea zawadi. Mpaka yule mfanyakazi nilikuwa nimemleta pale kwa ajili yake kumsaidia kazi za nyumbani alitikisa kichwa ishara kuniona huruma. Nikamuuliza yule binti wa kazi, hivi samahani, hivi ni kwaga sipo nikiwa kazini mnazungumza kule humu ndani? Maana sasa hivi hata kurudi nyumbani naona shida. Yaani natamani kulala huko huko tu kazini, niishie huko huko tu. Yaani kiukweli baba, ukiwa haupo tunacheka na kufurahi sana, lakini ukija tu anabadilika hivyo. Kwa hiyo huwa anabadilika mimi nikifika. Ila ukiwa haupo, yaani tunacheka sana, tunafurahi, tunaongea mambo mengi, Okay. Basi sawa, ngoja nielekee chumbani kwangu. Nilielekea chumbani kwangu kwa mke wangu. Na tena nikiwa nimepiga magoti msikilizaji, baada ya kufungua tu mlango wa chumbani. Mke wangu, najua katika maisha kuna kukosea. Najua labda nimekuuzi sehemu fulani hivi, au kuna sehemu nilienda tofauti. Kwa hiyo nakuomba uniambie. Niambie mke wangu. Niko chini ya miguu yako sasa hivi. Sijawahi hata kumpigia mama yangu mzazi magoti chini tofauti na wewe hivi leo. Lakini leo hii nimekupigia wewe ili kunusuru mapenzi yetu mimi na wewe mke wangu. Na kwamba niambie, nimekuuzi nini mama? Nimekuuzi nini mke wangu? Niambie basi mke wangu, usinisukume. Nisikilize, nimekuuzi nini mama? Mke wangu alichukia. Alinuna yani mpaka jasho likamtoka. Niliamua kutoa leso katika mfuko wa suruali ili nimfute lile jasho. Alinichukia sana mke wangu. Hebu nakuomba uniache. Niache, usinifuate. Yaani mimi unaniona kama mimi ni mfanyakazi wako wa ndani, si ndio? Kwa nini mke wangu? Yaani pesa zako unajiwekea mwenyewe katika akaunti. Mimi hujanifungulia akaunti, sina pesa yoyote kabisa. Halafu unajifanya unanipigia magoti eti oh, unanipenda. Kupenda gani huko? Kupenda gani? Unajiwekea tu mwenyewe pesa zako, unajijali tu mwenyewe. Kwa nini mimi sina hata akaunti benki? Kwa nini? Mke wangu. Lakini akaunti zote mbili za nini sasa? Mimi na wewe ni mwili mmoja sasa. Hivyo akaunti yangu ni sawa na ya kwako tu mama. Tamaa zingine za nini sasa? Eneo mwanaume haunipendi. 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 Msikilizaji, mke wangu alianza kulia. Na kumbe mke wangu mpango wake mzima ni kwamba mimi niweke pesa zangu kwake na kisha wao waweze kutoroka na po, waniache mimi maskini wa kutupwa. Kesho yake nilipoenda kazini, mke wangu akazichukua zile zawadi nilizokuwa nimezileta, mpaka yule binti wa kazi akamcheka.
Yaani dada, jana sulizikataa hizo zawadi. Sulizikataa. Sulizikataa lakini. Yaani mume wangu yeye ananipenda sana. Sijui kwa nini namfanyia hivi jamani. Lakini utamu wa penzi nilikuwa nimelipata kwa Mr. Paul siupati kwa Yenda. Na ndio maana nakosa msimamo kabisa wa mapenzi. Yaani sijui nifanye kitu gani.
Basi baada ya wiki kupita, Mr. Paul alimpigia simu tena mke wangu. Hello baby.
Yes, hello.
Sasa ule mchongo wetu wa kwenda kwa mganga tukachukua ile dawa ya Shuntama umekaribia. Hivyo basi kesho jipange vizuri, twende tukachukua hiyo dawa. Yaani ukimwekea kidogo tu katika maji ya kuoga, wakati akijimwagia ile maji kwanza kichwani, ile dawa itakuwa inafanya kazi sana, na jamaa atajikuta tu anakupenda, anakukabidhi mali zake zote, yani pasipo hata kutumia nguvu. Na hapo ndipo mke wangu sasa tutakapokuwa tumemfilisi kila kitu huyo kaka. Vipi bana? Tukishamalizia zoezi hilo, tumeshamfilisi, tunaondoka zetu, tukafurahia hii dunia sasa, tukatanue. Sio unaelewa mke wangu, na wewe hebu funguka na wewe ubongo bana, fanya hilo jambo. Kwa kuwa mke wangu alikwisha kumpenda Mr. Paul, hivyo akawa mdhaifu kwake. Sio kidogo, alikuwa mdhaifu sana. Maana kila upuuzi wa Mr. Paul atakaomwambia mke wangu ilikuwa ni lazima ufanye. Na kweli walienda kwa huyo mtaalamu wa kienyeji, wakapewe dawa waje kuniwekea mimi. Walipofika kwa mganga, Mganga alianza kumwambia mke wangu Elvia, yani mume wako ana nyota kali sana na analindwa sana na mizimu yao. Hivyo nakwambia kabisa, ukilikosea masharti kabisa utakuwa umeharibu kila kitu.
Yaani siwezi kukosea mganga. Siwezi.
Sasa nisikilize. Nakupa hii dawa ya shuntama. Ni dawa iliyochanganywa na nyongo ya kuku, ngozi ya chura aliyekuwa amesagwa kwa mawe. Ninakuwekea na damu ya kinyonga imechanganywa humo, pamoja na kinyesi cha mtoto mchanga. Halikadhalika nimeweka kitovu chake. Hii dawa utamwekea kwenye ndoo yake kuogea. Akioga tu tayari mumefanikiwa zoezi lenu. Yaani huyo mwanaume atakusikiliza kwa chochote ukisemacho. Lakini nakuomba sana, hayo maji yasiwe ya moto. Yasiwe ya moto binti. Yaani asichemshwe kabisa wala kugusa katika moto. Maana hata kidogo akipata moto, huyo mume wako atapata ugonjwa mzito, ugonjwa usiotibika hapa duniani na popote pale. Maji yasiguse katika moto mama. Narudia tena, maji yasiguse katika moto, wala kuwa hata ya uvuguvugu katika moto. Ataumwa, hatotibika popote pale.
Nimekuelewa. Na siwezi kuchemsha maji mganga. Yule anapenda sana kuoga maji ya baridi. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Nakushukuru sana.
Haya, msiage wala kugeuka nyuma mpaka mtakapotokeza katika barabara. Mtakapopanda tu gari mnaweza kugeuka, lakini sasa hivi mtapotoka tu kwenye kiringe, msivae viatu. Beba viatu, tembea hivyo hivyo mpaka kule barabarani, na ndipo mpande gari na kugeuka nyuma kwa muda huo mkiwapo ndani ya gari lenu.
Haya baba.
Nimesema msiniage. Na kweli siku hiyo niliporudi nyumbani, msikilizaji, nilishangaa kumwona mke wangu amenichangamkia sana. Moja kwa moja alinikumbatia, alinibusu nikambusu. Nilishangaa ishe. Nilishangaa.
Yaani nakupenda sana mume wangu. Na kingine nakuomba nisamehe kwa matatizo madogo madogo yaliyojitokeza hapo awali. Nisamehe mume, nakuomba. Lakini ningeomba kabla ya kunila mimi au chakula, ningeomba ukaoge kwanza. Maji nimeshakuandalia, yako bafuni kwenye ndoo. Lakini pia ukimaliza kuoga mume, urudi sebuleni, tule chakula. Alafu tukirudi chumbani, unaambia mwenyewe utakula chakula cha chumbani au utakula siku nyingine. Kwa hiyo nimeshakuandalia maji bafuni. Katoe kwanza uchovu mume.
Mke wangu, nimefurahia sana kukuona ukiwa hivi leo. Nakupenda sana.
Hata mimi mume wangu nakupenda sana.
Kweli?
Ya, nakupenda.
Ni chumba si hapa hivi.
Wewe niambie tu nikuchum popote.
Basi ni chum. Ni chum tena na huko katika shavu ile huko. Aya bwana. Nilifurahia sana kusikia maneno kama yale kutoka kwa mtu nimpendaye. Nikawa nimekimbia haraka haraka bafuni kuoga. Nije sebuleni nile pamoja na mke wangu. Sasa kipindi nipo chumbani, mke wangu akawa ametoka nje kumpigia simu Po. Mimi nilikuwa sijui anazungumza na nani.
Halo.
Halo.
Yaani Po mume wangu, huyo mshenzi ameenda kuyaoga yale maji. Na tayari nimeshaichanganya ile dawa, ile shuntama sijui, nimeshaiweka. Kwa Kwa hiyo sasa hivi tusubirie majibu.
Muda huo wakati mke wangu anafanya yale mazungumzo, siku hiyo kulikuwa kuna baridi sana, hivyo nisingeweza kabisa kuoga maji ya baridi. Ndipo nikamwita yule msaidizi wangu wa kazi ili aniletee maji ya moto kwa haraka sana, ili nichanganye kwenye yale maji ya baridi nioge, ili nije kula kile chakula alichokiandaa mke wangu. Baada ya hapo nikale kile chakula ambacho tumefanywa kuwa mwili mmoja. Basi yule mfanyakazi akawa ameletea maji ya moto, niliyapokea mlangoni pale, na kisha nikawa nimeenda kuyachanganya kabisa ndani ya bafu. Sasa wakati mke wangu anamalizia kuzungumza na simu, mimi kipindi hicho nilikuwa zangu bize, nilikuwa na yaoga yale maji yaliyotegwa na dawa. Nilikuwa naoga vizuri tu. Na kumbe mganga alisema maji hayatakiwi kuchemshwa wala kupitishwa katika moto wala kupashwa. Maji yalikuwa yanapaswa kuwa ya baridi, na ndipo mimi nioge. Sasa mke wangu pamoja na yule binti wa kazi wakiwa wananisubiri mimi kutoka bafuni kuja kula nao, walishangaa kuona sitoki bafuni. Walisubiri tena wakaona sitoki. Mke wangu akamuuliza,
Hivi babako ametoka bafuni kweli? Hata mimi mwenyewe nashangaa. Maana aliniita nimpelekee maji ya moto ili akachanganya kwenye maji uliokuwa umemwekea ya nani yale ya baridi yale. Akasema kwamba leo kuna baridi, anataka nimchanganyie maji ya moto, kwa hiyo ndio nikawa nimechemsha nikampelekea kule. Lakini nashangaa hatoki kabisa kuoga. Sijui ndo hajamaliza bado, maana ni muda mrefu sana. We mbuzi, kwa nini umempa maji ya moto sasa?
Msikilizaji, LV alishtuka na kumuuliza hivyo. Na kumbe alikumbuka lile sharti kubwa la mganga kwamba nikioga maji ya moto nitaugua ugonjwa usiotibika hapa duniani na popote pale. Na ndipo mke wangu akaja haraka haraka mpaka chumbani. Wakati anaingia ndani akasikia kelele ya kuku akiwa anawika, na kisha akasikia kelele za vyura, maana kidogo nyumba yetu ilikuwa pembezoni mwa maji yaliyotuama. Mke wangu aliziba masikio kwa sababu alihisi ni vitu vya ajabu. Na ndipo mke wangu akaamua kabisa kuja bafuni aje nione nilivyokuwa. Mungu wangu, alinikuta nipo chini. Damu zilikuwa zinanitoka hasa katika kucha mwishoni mwa miguu yangu pamoja na vidole vya mwisho katika mikono, hasa kwenye kucha. Alafu mbaya zaidi, nimebadilika mwili mzima. Nilipatwa na ugonjwa wa ngozi ya rangi ambayo ilikuwa inafanania na kama chura. Ngozi ilikuwa mbaya sana kiukweli, maskini. Nilikuwa sitamaniki kabisa. Ngozi yote ilifanana kama ngozi ya chura. Yaani nilikuwa na mabaka mabaka amenijia katika mwili wangu. Mke wangu aliogopa sana. Alimuita binti wa kazi aje kumsaidia. Kale kabinti kakaza kalivyoniona tu, maskini ya Mungu.
Mfunike kwanza nguo, maana sehemu zake nyeti ziko wazi, mfunike kwanza.
Mimi nilikuwa sina hamu kabisa muda huo. Nilikuwa nawasha mwili mzima. Nilijikuna mpaka nilishindwa kabisa kusimama. Ngozi ilikuwa inaniwasha sana. Yaani nilikuwa sina nguvu hata kidogo. Ndipo nilikuwa nimepelekwa hospitali. Kufika kule daktari akanichunguza. Ugonjwa nimemtizama sana, hauwezi kupata dawa. Labda mumpeleke hospitali zingine kubwa, lakini sidhani kama ataweza kupata matibabu, lakini ataishi hivi hivi siku zote. Labda tumtazamie katika dawa za kupunguza tu maumivu. Na kweli dawa hazikupatikana hata kidogo. Kutokana na ngozi yangu kuwa mbaya na hata kuwasha kila muda, ndipo nikawa nimeamua kabisa kuacha kazi kwa Kwa sababu ule ugonjwa ulikosesha kabisa amani na uhuru katika maisha yangu. Wazazi wangu walishindwa kabisa kujua nini kilichonipata. Mke wangu alikuwa anajifanya kama anaumia, lakini ndo hivyo. Kwenye nafsi yake ilikuwa ni furaha tosha, hasa kushinda majaribu aliyokuwa amepanga kabisa na Mr. Paul. Lakini watu hawakuchoka kuja kunitazama na kunijulia hali na kunitazama nilivyokuwa naharibika ngozi yangu. Kusema kweli, wengine walilia kwa huruma. Ilifika hatua hata watoto wadogo wakaanza kunikimbia, eti kwamba mimi nawaogopesha. Maisha yalikuwa ni magumu sana na tabu, hasa kwa upande wangu, mpaka dunia nikaiona chungu. Sikutamani tena kuanza kuishi. Sikuona tena sababu ya kuishi. Sikuona sababu ya kuendelea kutamani kabisa kuwa katika hii dunia. Nakumbuka siku moja mke wangu akawa ameenda kwa Mr. Paul. Sasa kipindi yupo kwa Mr. Paul huko, wakawa wameanza kuzungumza. Nikwambie kitu. Unanielewa mke wangu? Nakusikiliza. Tumia hii nafasi, maana mume wako ni mgonjwa sasa hivi sana tu, sio kidogo. Miliki hizo mali, miliki haraka haraka, tumwache hapo hapo mwenyewe bwana, sisi tuondoke, tuondoke zetu bwana. Sijui unanielewa. Nafasi ndo hii, muda ndo huu, tumia.
Hapana Po, subiri kwanza apate nafuu, alafu tujue tunaondokaje, kwa sababu jamii itanishangaa sana nikiwa nimekimbia sasa hivi. Alafu yule kaka wa watu amenisaidia sana mambo mengi. Kuna kipindi kama unalikumbuka lile tatizo langu la nadhani unalikumbuka tukiwa katika tendo, nilivyokuwa nikitoa haja ndogo kitandani. Amejenga nyumba, wazazi wangu wanaishi mpaka leo hii kwetu. Aliniokota kipindi umenifukuza. Hata kama kweli sijampenda kutoka moyoni, lakini ningekuomba tu Mr. Paul, twende kwa mganga alikuwa ametupatia ile dawa. Tukishaenda kwa mganga tumlipe pesa, tumwambie kwamba tumekosa masharti. Tuchukue dawa ya kumtibia mume wangu ili kusudi yeye arudishe ngozi yake. Mimi nakuomba hivyo mume wangu. Paul, nakuomba.
Na kweli mke wangu pamoja na Paul wakawa wamerudi kwa mganga wa kienyeji ili wapewe tena dawa ya kunitibia mimi ngozi yangu ibadilike, nirudi katika ngozi isiyokuwa na mabaka mabaka mfano wa chura. Lakini walipofika kwa mganga wakakuta watu wengi sana pale. Hapo akauliza, samahani ndugu zangu, kuna nini hapa, mbona kama watu wengi sana? Kaka, jana bwana usiku, ilikuwa kitu kama majira saa 7 hivi za usiku nadhani, kuna radi ilikuwa imepiga maeneo ya hapa. Ilikuwa radi kali kweli kweli, radi kali. Sasa kumepambazuka, tunashangaa kwamba hii radi ilikuwa imepita na huyu mganga hapa imemuua, lakini wengine wote katika huu mtaa hawajafa, amekufa huyu tu. Na kweli radi ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo amekufa nani, mtaalamu tu peke yake. Kwa hiyo mganga amekufa. Sasa mume wangu ataponaje maskini ya Mungu?
Kiukweli msikilizaji, ikabidi tu arejee nyumbani. Hakukuwa tena na namna yoyote ya kunisaidia. Kiukweli alipogundua kwamba mganga amekwisha kufariki dunia, moja kwa moja alijua kwamba mimi sitoweza tena kupona. Alipatwa na huzuni sana siku hiyo. Alishindwa kukaa nalo moyoni. Akashindwa kukaa nalo moyoni, ndipo alipomwambia Mr. Paul. Yaani Mr. Paul, kiukweli naumia sana kumfanya yenda matatizo kama haya. Nafsi yangu mimi inanisuta kweli kweli, lakini naweza kusema kwamba naumia sana. Maanake huyu mkaka watu amenisaidia mengi. Sio mimi tu kwangu, hata wazazi wangu wamewafanya wawe katika mazingira bora.
Sasa hivi anaumwa, usiku halali huyo mwanaume. Anajikuna mwili wake wote mpaka muda mwingine anajichubua ngozi. Anatoka damu kabisa. Kiukweli Po, mimi namuona sana huruma mume wangu.
Elvia mke wangu, lakini wewe ndio uliofanya makosa, sio mimi. Mganga alisema kabisa, usichanganye maji ya moto kabisa, wala usiweke maji uvuguvugu yaliyotoka katika moto. Sasa wewe umefanya uzembe mwenyewe. Sisi tulitaka Shuntama itusaidie, akupende sana wewe, awe zizita kwako. Utakachokisema akubali. Yaani kila utakachokitaka nakupa pasipo wasiwasi wowote. Ndicho tulichokitaka. Sasa umefanya ndivyo sivyo. Elvia, hatuna jinsi mama. Itabidi tukubaliane tuna matatizo. Mr. Paul alielekea nyumbani kwake. Na hata mke wangu Elvia alirudi nyumbani. Ndipo aliponikuta nikiwa sebuleni niko nimevaa nguo ya ndani tu kuficha sehemu zangu nyeti, kiasi kwamba nipate kujikuna vizuri, hasa sehemu zangu zenye vipele. Maanake nisingeweza kuvaa nguo ndefu katika mwili wangu. Nilikuwa ninawashwa zaidi na zaidi. Elvia alishangaa kuniona mgongoni kwa sababu nilikuwa na mabaka mabaka ya ajabu. Mpaka muda mwingine alikuwa anatia hata kinyaku ya tazama, unaweza ukaacha kabisa kula, hauli. Nilinunua mafuta kila aina msikilizaji, japo niweze kurudisha ngozi yangu kama ya zamani, lakini wapi. Walitushauri watu mbalimbali, hasa wakina dada.
Jamani, tumieni mafuta ya Nivea, ikibidi nunueni na griselini, na tunaamini kabisa anaweza kupata nafuu akipata yale mafuta mazuri. Yale mafuta yako vizuri kabisa, ni kiboko ya ngozi.
Nilitumia lakini wapi. Nikahangaika lakini wapi. Siku moja babake na Elvia nakumbuka alikuja nyumbani kwangu. Hakuwa peke yake, alikuwa na rafiki yake. Siku hiyo kwangu ilikuwa ni furaha kubwa, maana yule rafiki yake baba mkwe alinielekeza vizuri dawa ya kujipaka, na kweli nilitumia hiyo dawa. Kwa bahati njema ikawa imenisaidia, maana sikuwashwa tena tangu siku hiyo. Lakini ngozi yangu haikupona, nikawa nimebaki vile vile nikiwa na mabaka mabaka. Nilianza kuchangamka kupata nguvu, ingawa nilikuwa naona aibu sana kuonana na watu kwa sababu nilikuwa na sura mbaya kipindi hicho. Hivyo kwangu sikuweza kuangaliana na mtu uso kwa uso hata siku moja. Unakuta nikiwa nataka kuzungumza na mtu nainama chini, natazama chini tu nazungumza naye. Nilikuwa najisikia aibu sana. Mke wangu alikuwa anaogopa sana kulala hata na mimi, akihisi kwamba labda tukikutana kimwili nitaweza kumwambukiza huo ugonjwa. Naye akabadilika na kuwa mbaya kama mimi nilivyokuwa hivi sasa. Na hivyo naweza kusema kwamba hata furaha mahusiano yangu sikuyapata kabisa kipindi hicho. Wazazi wangu, ndugu zangu pia walisikitika sana kuniona vile. Mama yangu kipenzi alikuwa ananipenda sana, hivyo alikuwa hana raha kabisa kuniona vile. Ilifika hatua alikonda sana mama yangu kwa sababu ya mawazo. Maana hata chakula ilikuwa hali kabisa kwa sababu yangu. Na kipindi hicho mke wangu alikuwa na ujauzito mkubwa, yeye alikuwa anakaribia kujifungua. Mimi sikumchoka mke wangu wala sikumuhisi chochote. Sikumwazia kibaya mke wangu. Ijapokuwa watu walikuwa wanazungumza ya kwao, na mimi sikuchoka kuyasikiliza na kuyapuuzia yaende. Sikutaka kuyafikiria, sikutaka kuyasadiki wala kuyaamini. Yaani ndugu zangu, sikilizeni. Huyu mke wake anataka kumuua. Anataka kumuua huyu jamaa. Mwangalie huyu jamaa hakuwa hivi kabisa kipindi alipokuwa single. Wanawake wabaya sana jamani, wanawake nyoka. Tazama, anataka amuue ili amiliki mali zake huyu jamaa. Kabisa sio bure ndugu zangu. Ili vile jambo lipo kweli hili. Mkilifikiria kiundani lipo.
Lakini kwangu sikuyaamini maneno hayo kabisa. Na sikutaka mtu amseme vibaya mke wangu. Sasa mimi kwa akili yangu nilizani labda wafanyakazi wenzangu wanataka kunifanyia ubaya huo kazini ili wao wachukue cheo changu cha ofisi. Sikuwaza kabisa kuhusiana na mke wangu, eti kwamba mke wangu anaweza kunifanyia unyama wa namna kama ile. Nilikuwa niko mbali na mke wangu. Muda huo, kwa kipindi hicho msikilizaji, wazazi wa Elvia walikuwa ni wazee sana. Sasa kutokana na uzee wao walikuwa wanaugua mara kwa mara. Siku moja mamake Elvia aliugua sana. Aliugua vibaya mno. Ikabidi mimi niingie katika hilo swala la kumpeleka hospitali mama mkwe atibiwe na apone. Nilifanya jitihada nyingi sana kama mkombozi wa ile familia ya mke wangu. Nilifanya ili mke wangu aje aone kwamba mimi naipenda sana familia yake na si kutazama upande mmoja tu familia yako yetu. Nilikuwa nahitaji kumuonyesha kwamba niko kwa ajili yako na niko kwa ajili ya familia yako. Pasipo wao usingelikuwepo. Nilijitahidi sana kumsaidia mkwe wangu apone, lakini naweza kusema kwamba Mungu alimpenda zaidi, alifariki. Lakini mara ya mwisho, kipindi ambacho mama mkwe anakata roho, mimi nilikuwepo. Na nakumbuka aliniachia kauli nzito, akawa ameniambia kwamba,
mwanangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako kwetu. Umetusaidia sana sisi, umetupa heshima katika macho ya watu na midomo ya watu pia. Ila nakuomba kitu kimoja tu mwanangu. Huu ugonjwa kwako uliokuwa nao, uliopata kwa siku hizi za usoni za karibuni tu hapa, hakuna yoyote wa kukuponyesha zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Nakuomba sana mwanangu, anza kwenda kumwomba Mungu. Muombe sana Mungu akusaidie wewe upone, uweze kupona na kuwa vizuri. Jaribu kwenda kwa viongozi wa dini, washirikishe ile jambo, atakuombea. Na kama itakuwapo labda ni mambo yaliyofanywa na binadamu ya mapepo au ya kichawi yaliyotumwa, naamini katika imani yatakwisha baba, utapona. Hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna zito linalomshinda Mungu. Hakuna chochote ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Kama aliweza kukutoa tumboni ukiwa wewe ni si chochote, na alikujua hadi hivi sasa unavyoyapitia, aliyajua. Huwa sina hakika kwamba Mungu anaweza kukuacha ukashindwa. Huwa sina hakika kwamba Mungu anayaacha machozi yako yanadondoka kwa haki, kwa maumivu ya kitu ambacho kinawezekana yeye kukitatua akakiacha. Anakusaidia, utapona mwanangu. Muombe Mungu, fuata viongozi wa dini wakusaidie, utapona taisha.
Mama alizungumza vile. Baada ya kuongea alifariki papo hapo. Kwangu nililia sana msikilizaji, maana yule mama alikuwa ni mtani wangu
na tulipendana sana.
Basi kipindi hicho tukiwa katika msiba, kwa bahati njema mke wangu naye mwenyewe akamejifungua mtoto. Alikuwa ni mtoto mrembo wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa ya kumpata mtoto na vile vile huzuni kwa kufiwa na mamangu mkwe. Baada ya mwezi mmoja kwenda, mimi nilikuwa nawaza sana yale maneno marehemu mama yangu mkwe aliweza kuniambia kabla hajafariki. Nilikuwa nikifikiria namna kumrudia Mungu ili niweze kupona ugonjwa wangu wa ngozi. Na kweli sikuwa na jinsi. Nilifunga viatu kamba nikaamua kufanya hivyo. Kuna mchungaji mmoja nikawa nimezungumza naye na ndiye alikuwa ameniombea mpaka nikawa nimepona ule ugonjwa. Nikawa nimerudi kama kawaida, kama nilivyokuwa zamani. Namshukuru Mungu. Nilivyokuwa nimerudi kama zamani, mke wangu alinishangaza.
Ndugu na jamaa wa karibu walishangaa pia. Mimi pia nilifurahia kwa sababu nimerudi katika hali yangu ya kawaida. Nikasema kwamba hapa ni kupambana na kuipambania familia ili mtoto wangu apate malezi mazuri na bora.